Balozi Kijazi alikuwa mlezi. Alikuwa mlezi, alikuwa anatuelekeza, alikuwa anatusaidia hata katika majukumu yetu. Hata nje ya vikao rasmi ambapo alikuwa akitushauri, lakini pia hata katika wizara zetu. Utakumbuka katika awamu ya 5 Mheshimiwa Rais ameteua viongozi vijana katika sekta nyingi sana. Yeye alikuwa anafanya kazi ya ulezi, anaangalia jinsi tunavyoenenda, anaangalia jinsi tunavyotekeleza majukumu. Mimi binafsi kwenye Wizara ya Katiba na Sheria tumewasiliana katika masuala mengi. Mojawapo lilikuwa hili la kubadilisha sheria za lugha ya sheria kuwa Kiswahili na kubadilisha lugha ya mahakama kuwa Kiswahili. Tumeshauriana naye sana kabla halijafika hatua ya kuweza kuelekea kwenye uandishi. Lakini si hilo tu, tumekuwa tukishauriana na mambo mengine wizarani. Akiniambia kaa na viongozi wenzako, kuna 1 2 3, yafanyeni kazi haya. Huyo ndio alikuwa katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi, na ametusaidia sana kuweza kufanikisha majukumu haya tuliyokuwa naye.
Mzee John Kijazi ni zaidi ya maumivu ya familia, ni maumivu kwa taifa, na niseme tu kwamba kwa sisi tuliofanya nao kazi kwa karibu, ni mtu ambaye alikuwa na weledi mkubwa sana, lakini ni mtu aliyejaliwa kuwa na kiasi katika kila jambo, lakini ni mtu ambaye neno lake akilisema linakuwa linatoka baada ya kusikiliza sana. Kwa hiyo kwa kufanya naye kazi na kwa kuangalia mifano ya watu tuliopo, inawezekana nikasema ambacho pengine mwingine akasema vinginevyo, lakini mimi naona wako watu duniani ni maarufu na wamepotea, hawapo tena. Tunaweza tukamtaja Mwalimu Nyerere na wengine wengi duniani ambao kupata replacement yake ni ngumu. Neno hili naliona hata kwa Kijazi, katika sisi tulioko serikalini ambao ni watumishi wa umma, kupata replacement ya mtu kama Kijazi ni ngumu. Tuombe Mungu sana ili tuweze kupata mtu mwingine wa aina hiyo. Ninaamini Mheshimiwa Rais ameumia sana, naamini makatibu wakuu wameumia sana, lakini sisi mawaziri tumeumia sana, kwa sababu yule mtu alikuwa amejaliwa vitu vingi sana. Kwa hivyo hatuna cha kufanya kwa sasa zaidi ya kumwombea ili Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahala.
Balozi Injinia John Kijazi, akiwa ni mtu wa karibu ambaye tumekuwa nafanya naye kazi, na mimi nimefahamiana naye kabla hajawa katibu mkuu kiongozi. Takriban kama miaka 6-7 iliyopita niliteuliwa na bunge kwenda India kuungana na wabunge wengine vijana katika bara la Afrika, na aliyetupokea kule alikuwa ni Balozi Kijazi. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni fursa ya kwanza kukaa naye, kuongea naye akiwa ni balozi wetu kule India, na kwa kweli tulishauriana mambo mengi sana. Kwa hiyo alipokuja kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi, sisi wengi tulifurahia, ni kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa namfahamu na amekuwa anatupa ushirikiano mkubwa sana. Alikuwa ni kiunganishi kizuri sana kati ya baraza la mawaziri na Mheshimiwa Rais. Yote aliyosema Mheshimiwa Rais, jaji mkuu, ni ya ukweli kabisa. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana, alikuwa ni mtu wa msaada mkubwa sana, na alikuwa ni mtu wa kutoa ushauri sana. Na mimi binafsi mara mwisho ile kuinteract moja kwa moja ilikuwa ni siku ambayo tunaapishwa baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa wizara hii mpya mawasiliano na teknolojia ya habari. Alinipongeza na alinipa nasaha na wosia mzuri katika utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo yale ambayo aliniambia kwa kweli na mimi bado naendelea kuyakumbuka na tutaendelea kuyaishi ili kuenzi kile ambacho alichokuwa anakifanya. Na kwa kweli tumepata pigo kubwa sana. Kubwa sana. Alikuwa ni katibu mkuu kiongozi mzuri, kiunganishi mzuri wa makatibu wakuu, lakini kiunganishi mzuri kati ya mawaziri na Mheshimiwa Rais.